Na mtazamaji, asubuhi ya leo taifa la Kenya limeweza kukumbwa na kilio kikubwa. Ni baada ya kumpoteza huyu aliyeweza kupigania uhuru katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, imeweza kubainika ya kwamba mpigania uhuru wa Kenya Mukami Kimathi, ambaye alikuwa miongoni mwa wapiganaji wa Mau Mau, ameweza kuiaga dunia. Na mtazamaji, Mukami Kimathi ana historia ya kuwa katika gereza la Kamiti Maximum wakati wa harakati za kupigania uhuru wa taifa hili la Kenya. Imeweza kuthibitishwa na binti yake ambaye ni Evelyn Kimathi Wangui. Ameweza kuthibitisha kifo cha mama yake Ijumaa Mei 5 mwaka 2023 alipokuwa akizungumza ama akiwa na mahojiano na Kenyans.co.ke. Wangui aliweza kusema kwamba mamake aliweza kufariki Alhamisi usiku Mei tarehe 4 mwaka 2023 wakati ambapo alipokuwa akipata matibabu jijini Nairobi, alipokuwa ameweza kukumbwa na shida ya kupumua. Na mtazamaji, na kwa kweli habari hizi ni kilio kwa wengi, kwa wote wale ambao waliweza kufahamu mchango wake katika taifa hili la Kenya kupata uhuru kutokana na mpenzi wake ambaye ni Dedan Kimathi aliyeweza kuchangia katika kutafuta uhuru wa nchi hii ya Kenya, kipindi ambapo aliweza kuthibitisha ya kuwa wangependa waweze kujiongoza na sio mzungu aendelee kuongoza taifa hili la Kenya. Na kukamatwa kwa Dedan Kimathi pamoja na mpenzi wake kwa kweli kiliweza kumpa mpenzi wake wakati mgumu, kwa kuwa katika jinsia ya kike huku akipitia kichapo kikali katika gereza la Kamiti Maximum Prison. Nasi hapa CM Media tungependa familia hiyo tuweze kuipa nguvu kwa wakati huu mgumu. Na mtazamaji, ningependa uweze kutakia familia hii kuwa na nguvu kwa kipindi hiki kigumu kwa kudrop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.